Basi leo nataka niwape ujumbe mmoja ambao nimekuja nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na mimi nafurahi kuja nyumbani tena kusema na ndugu zangu mara moja. Kuna wengine wameniombea humu. Kuna mtu mmoja alishaniombea. Wangapi alishaniombea humu? Nyosha mkono uliyeniombea. Na mimi nina zawadi yako leo. Wapo wengi waliniombea. Siku moja mmoja akaniuliza, leo tatizo lako linaisha. Chazi iko wapi? Haleluya. Hebu mshangilie Bwana Yesu. Haleluya. Ndugu zangu, najua kila mmoja anapenda kuwa mwalimu, si ndio? Lakini huwezi kuwa mwalimu kama hujafundishwa, si ndio? Ehe. Sasa hatuwezi tukaomba kama hatujajifundisha, si ndio? Si mpaka tufundishwe alafu tukishajua tunaomba, si ndio? Amen. Mwambie rafiki yako, tunza password yako. Tunza password yako. Amen. Tunza password yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua ili uone mambo mazuri au upate mambo mazuri lazima utunze password yako. Unaweza ukalia njaa, njaa, alafu kumbe password una. Yesu ni maisha. Sema Yesu ni maisha. Ukiwa na Yesu maana yake unayo maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa na Yesu unayo nini? Kama huna password sasa ya huyo Yesu ndo shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Leo ninapenda ndugu zangu wale wasiokuwa na password ya maisha wapokee password ya maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale wasiokuwa na password ya ndoa wapokee password ya ndoa. Amen. Kwa maana Mungu wetu ni mwema kwa kila mmoja wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunza password. Haleluya. Hivi ulishawahi kuona kwamba mtu ukiwa na simu yako ukapoteza password yako, unaweza ukafanya chochote? Huwezi ukafanya chochote na muamala humo unasoma, si ndio? Kwa sababu huna kumbukumbu na password. Huna kumbukumbu na password yako. Kuna wengine password zao mpaka waulize mama zao. Password ya ndoa yake mpaka muulize mama. Mama, mume wangu anasema eti anataka kuninunulia kitenge. Sasa mpaka umuulize mama. Mama akisema hapana, mwambie kwamba akununulie nini? Wanasema waksi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unajikuta password ya mtu inaishi kwa mtu mwingine. Amen. Unajikuta ndoa ya mtu inaishi kwa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yaweza kuwa hata password ya mumeo huijui. Amen. Password ya mumeo hii huijui. Password ya amani yako hauijui. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine walikuwa na password lakini password zilipopotea mambo yote yakaanza kuharibika. Amen. Sasa leo Bwana akurudishie ile password ili kusudi mambo yako yaweze kukaa vizuri, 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 vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Eti ulishawahi kujiuliza kwa nini yule mwanaume alikuwa anakupenda zamani? Au kwa nini yule mwanamke alikuwa anakupenda zamani? Na kwa nini sasa hivi hakupendi? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ni kwa sababu gani? Kuna jambo ambalo limepotea, kuna password ambayo imepotea, lakini ile password ikirudi mambo yote yanaweza kukaa vizuri. Amen. Na leo nataka Bwana akurudishie password. Shangilia Yesu kama uko tayari kurudishiwa password yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mmoja, kuna kitabu kimoja hapa kinaitwa cha Zaburi. Tusome hicho kitabu cha Zaburi. Tutasoma Zaburi ile 57 na mstari wake ule wa pili. Anasema, nitamuita Mungu aliye juu, Mungu anitimiziaye mambo yangu. Nitamuita Mungu aliye juu, Mungu anitimiziaye mambo yangu. Atapeleka toka mbinguni na kuniokoa. Atukanapo yule atakaye kunimeza, Mungu atapeleka fadhili zake na kweli yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Daudi alikuwa ni mtu ambaye anajiamini kwa sababu yeye alikuwa na password. Haleluya. Kwamba nitamuita Mungu yeye awezaye kunitimizia mambo yangu Yaani password alikuwa anaijua. Hauwezi ukamhangaisha kwa sababu password alikuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa hahangaishwi na maadui kwa sababu password alikuwa nayo. Alikuwa hahangaishwi na kitu chochote kwa sababu ya password alikuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa anajua nitamuita Mungu aliye juu anitimizie mambo. Haleluya. Ni kwa sababu password alikuwa anayo. Daudi hawezi kutafuta password kwa mtu mwingine. Haleluya. Yeye alikuwa anajua ninayo password ambayo nikimuita huyu anamaliza kazi. Nikimuita huyu anafanya mambo yangu yote. Haleluya tena. Sasa Bwana Yesu sisi alikuja kwetu ili kusudi kuweza kufanya kazi pamoja na sisi tukimwamini, ili aweze kuturahisishia maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ili aweze kuturahisishia nini? Maisha. Mtu asiyekuwa na password anaweza akashinda njaa na pesa anayo kwenye simu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi wanaweza wakalala mzungu wa nne au wakaachana na wake zao kwa sababu password ya mkewe hana. Halo? Na huko ndiko shetani alikokaa na kuweka meza na kiti na mavitabu yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini ukijua password ya mtu, ni jambo rahisi tu, utamwona anaanza kucheka kwa sababu we password yake unaifanyaje? Unaijua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya tena. Basi Mungu wetu ni mwema. Sikiliza. Ukiwa na password lolote lile waweza kufanya. Mtu asiyekuwa na password ni mtu ambaye analalamika, anapenda kulalamika kwa sababu password hana. Bwana Yesu asifiwe sana. Njaa, kwa sababu password ya maisha hana. Lakini mwenye password ya maisha hawezi kufanyaje? Hawezi kulalamika. Na mtu anayelalamika kwa sababu ya password hamna, Mungu atawekaje mzigo ndani yako password hamna? Eti wewe ukianza kulalamika ukasema jamani password mimi sijui, mtu atakutumia hela kwa sababu ya kwamba password unamwambia hamna, si atakuacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama password unaijua, Bwana ataweka nini? Ataweka mzigo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tunapokea amani kwa sababu tunayo password. Tunajua Mungu wetu ni Mungu wa amani. Siwezi kuteteleshwa na kitu chochote. Hata kama likiinukaje jambo, siwezi kuteteleka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama wasemeje, siwezi kuteteleka. Ni kwa sababu ya kwamba mtu kama password hakuna, unaweza ukajikuta Mungu unamtafuta huku na kule. Haleluya. Kuna watu mpaka sasa hivi wanapewa mayai ya kuku, si mayai ya kuku, si mayai ya nini yale. Kule Dar es Salaam kuna watu wanapewa mayai si ya kuku, si ya bata. Haleluya. Eti ndoa zao ziweze kukaa vizuri. Anaambiwa sasa mama nenda kakalia ili yai. Analikaliaje ile yai? Bwana Yesu asifiwe sana. Eti yai hili ukilikalia ili kwanza utapata na mtoto. Yai analikaliaje yai? Wapi? Huwaga nawauliza, mimi huwaga nawauliza, unalikaliaje? Tuambie mama, yai unalikaliaje? Eti baba liingie huku. Wapi? Haleluya. Unajua ukipoteza password kweli unaweza ukalalamika. Ukipoteza password unaweza ukauliza, jamani, unaikumbuka namba yangu? Unaikumbuka namba yangu? Unaikumbuka? Ah, siikumbuki. Ila kama naikumbuka. Wapi? Utajikula unakula na vitu vingine ambavyo havina maana yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu ya kukosa nini? Password. Mungu akurudishie password yako. Akikurudishia password yako utakuwa sawa sawa. Akikurudishia password yako utakuwa na amani. Akikurudishia password yako, mambo yote yatakwenda sawa. Kwa maana tayari wewe unayo nini? Password yako. Chochote kile unachokitaka kimo. Simu yako hiyo utaona vyote unavyovitafuta, lakini bila password hakuna. Haleluya. Siku moja nikashika simu ya mtoto wangu mmoja hivi. Nilipoishika, ukiingia WhatsApp, ukiingia Facebook, ukiingia wapi, password kila mahali password. Nikasema baba vipi sasa? Ah, unataka nini mzee? Nataka nione. Ndio akaanza kutoa nini? Password. Ah, hapa utakuwa unafanya hivi, hapa ngapi ngapi. Password ikaingia. Haleluya. Si nikachungulia vile nilivyokuwa navitafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Kwa kukosa maarifa. Kwa sababu maarifa tunayakosa. Tunapoyakosa maarifa tunajikuta tunapitia wakati mgumu. Lakini yeye aliyekuumba kutoka kwenye tumbo la mama anakujua mwanzo mwanzo, lolote lile unaloliona wewe, yeye analijua kabla ya wewe halijatokea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya. Yaani jinsi ulivyokaa hivi tayari ulishakaa toka jana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hapa tayari ulishafika toka lini? Toka jana. Amen. Kwa hiyo Mungu wetu ni mzuri tukimjua, tukamwelewa, tukamwamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye hasaidiwi na kitu chochote. Amen. Yeye anaweka akili vizuri, anaweka ufahamu vizuri, anatupa kitu cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatupa kitu cha. Sasa mtu asiyekuwa na password hawezi akapewa kitu. Lazima upewe password. Ukishapewa password yako, basi ukajua jinsi ya kuitumia hiyo password, mambo yote yanaweza yakaenda vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna watu wengi nawaambia haya kwa sababu gani? Kumekuwa na shida nyingi makanisani, na sisi hatutaki kuwa mfano wa watu wengine. Sisi tunatakiwa tuwe mfano wa tofauti na wengine. Amen. Ili kweli tukiambiwa CGRA na kweli ijulikane CGRA ni ya tofauti na watu ni wa tofauti na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. So watu wale wa kulialia. Haleluya. So watu wale wa kulialia. Mtu anayelialia ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Siku moja nikapewa kesi, naambiwa mke wa mtu ameokoka. Amefanyaje? Ameokoka. Sasa alivyookoka anasema leo nimekuombea sana. Bwana akutandike. Bwana hayuko hivyo. Anasema nimekupa kwa sababu hiyo nitawapa kinywa ambacho adui yenu hatafanyaje? Hataweza kushindana nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake tuna maneno mazuri, na yale maneno mazuri ndio yanamfanya yamuondoe nyoka pangoni. Amen. Hayo maneno mazuri yanamfanya nyoka yamuondoe wapi? Yamuondoe mle pangoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa kama mtu unaweza ukamwombea hivyo, si anaweza akakudunda jamani? Anaweza akakupiga, yani ukamwongezea hasira. Nimekuombea Mungu akupige. Kumbe wewe wako unaniombea Mungu anipige. Hatukogo hivyo. Ukijua password ya mume wako kwamba huyu waga na hasira ehe. Sasa ukijua password kwamba nikiingia wapi atafurahi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tayari akifurahi unaingiza na neno lako. Haleluya. Unajua waga nikienda kanisani napenda sana kukuombea ili uwe mtu mzuri sana, uweze kunitunza, uweze kufanyaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Utamwona mtu anaona na kesho utaenda. Na kesho utaenda nitakupa na nauli. Wangapi walishakapewa na nauli niliowaambia, niliowafundishaga humu? Wapo wangapi humu? Wako wapi? Aliyenunuliwa Biblia, kuna mwingine amenunuliwa Biblia humu, alikuwa anakataliwa kuja kanisani. Naambia usiende kwenye hilo kanisa. Akanunuliwa na Biblia. Leo na watoto wangapi? Wapo, upo? Tatizo woga, watu wanakufuata wengi huko. Njoni huku. Haleluya. Na wengine nimewakimbia. Nimewakimbia kwa sababu gani? Nimewakimbia kwa sababu wewe unalazimika kufuata nyumbani. Wewe unanijua niko huku, wewe njoo huku. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu yuko huku. Amen. Mungu yuko wapi? Mungu yuko huku, yuko hapa. Wewe ukija hapa ukitulia, ukielewa yale unayofundishwa, basi Mungu atafanya, kwa sababu hahitaji kusaidiwa na mtu. Sikiliza, kuonyesha kuna mtu mmoja anaitwa nani? Hebu soma kile kitabu cha Mathayo. Kuna Mathayo 27:19. Yule alikuwa anaitwa Yesu. Alipokuwa ameketi juu ya kiti cha hukumu, mkewe alimpelekea mjumbe kumwambia, usiwe na neno na yule mwenye haki, kwa sababu nimeteswa na mengi leo katika ndoto kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Yesu alikuwa hajaongea na yule mwanamke, alikuwa hajaongea naye. Amen. Lakini kumbe kulikuwa na Mungu ambaye alikuwa anaongea na mioyo ya watu. Amen. Kulikuwa na Mungu ambaye alikuwa anaongea na mioyo ya watu. Ukiwa naye Yesu ana uwezo wa kufanya chochote mahali popote, na anaweza akakufundisha chochote. Ukikifanya mambo yote yanakwenda sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana inatakiwa unapokuwa kwenye kazi, biashara yako, inatakiwa uifanye biashara yako kwa uaminifu mzuri, kwa upendo mzuri, ukiwakarimu watu vizuri. Yani wewe ujione kama uko chini, unawathamini wale watu. Na mtu ukimwona unamthamini, basi unaweza ukajikuta unamshawishi juu ya kile ulichonacho, naye atakinunua. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya kwamba wewe u tofauti. Wewe ni nani? Ni mtu tofauti.
Kuna mtu mmoja hapa, ilikuwa juma ngapi? Ilikuwaga Ijumaa iliyopita. Wale watu wale, si mnajua? Sasa akasema kwa nini mimi nimeamua kununua kiwanja kwa mtu aliyeokoka? Yaani huyu aliyeokoka kwanza amenishawishi jinsi alivyo. Yaani tukiwa kanisani kwenu, watoto wangu wakiwa kanisani wanahudumiwa, yani anasema mama hamna tofauti yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeamua na mimi ninunue hiki kiwanja milioni 30. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nikajiuliza, kumbe kuna jambo ambalo lipo ambalo wanaloliona hawa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipoweza kuwa na uelewa na ufahamu wa kwamba chochote kile unachokitenda kitende na Mungu kwanza. Ukikitenda na Mungu kwanza na Mungu akajua kwamba unatenda kazi naye, Mungu anakuja kwa ajili ya kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine. Sasa shida kwenye kuzidishiwa, yani utafute ufalme wake kwanza, maana yake umjue. Tafuta ufalme kwanza, halafu ndo uanzishe jambo. Ujue kwanza ufalme. Ukishaujua kwanza ufalme, anzisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Halafu unafanyaje? Ukiutafuta ufalme, ukishaupata ufalme, basi una uwezo wa kuanza jambo lolote. Unaweza wa kuanzisha biashara yoyote, kwa sababu anasema na hayo mengine utafanyaje? Utazidishiwa. Sasa yanazidishiwaje? Yanazidishiwa kwa sababu yeye anasema kwamba maana hayo mataifa wanayoyatafuta na yajua ya kwamba mnayatafuta, lakini mtafute kwanza ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo najua mnayahitaji, nitawazidishia, maana yake nitawapeni. Sasa unapewa kwa namna gani? Hapo ndipo panapoitwa maarifa. Panapoitwa nini? Unapewa maarifa. Unapewa maarifa kwa ajili ya kupata vitu au kwa ajili ya kupata kile unachokihitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa kama utapewa, basi una maneno yale ya kuongea kwa ajili ya kutoa. Unajua kutoa mfukoni mwa mtu shilingi moja si jambo rahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni kitu ambacho nilikuwaga siwezi. Nakumbuka kuna siku moja nilimuombaga bodaboda shilingi 200 ya kununua andazi. Kule tuko kule. Nikashangaa, nikasema pale mlimani, nikasema hivi kweli mimi wa kumwomba yule wale waendesha daladala za baskeli wale. Nililia hiyo siku. Mtoto kanililia andazi tu 200 hamna. Haleluya. Lakini niliposikia, nilipoelewa, mimi password yangu ikanirudia. Kumbe nilikuwaga sina ufalme wa Mungu ndani, sina unaozalisha mambo yote, sina, nilikuwa sina. Nikajijua kumbe mimi nina kiwanda ndani yangu. Amen. Ukijijua wewe una kiwanda ndani, mahali popote utakaposimama wewe kiwanda kitakuwepo tu. Bwana Yesu asifiwe. Mahali popote utakaposimama wewe jua kuna nini? Kuna kiwanda. Mahali popote ukisimama wewe jua liko duka. Kama ni mfanyabiashara, jua duka liko hapa. Unajua hata kama wakiliiba wanaweza wakajua huyu tumemfilisi, tumemmaliza. Hakuna, hawajakumaliza kwa sababu duka lako hawalijui liko wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Duka liko ndani, kiwanda kiko ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa kama kiwanda kiko ndani, ukisimama mahali lazima litokee jambo lipo, kwa maana ufahamu na akili unazo zinazofanya kazi kwa ajili ya kuleta mambo yale unayoyahitaji. Unajua mtu mwenye ufahamu hata kama akikopa pesa, hata kama akikopa nini? Pesa, atazirudisha, atazirudisha tu. Haleluya. Sasa kama hakuna password, unafikiri nani unaweza ukamkopa pesa? Unaweza ukakopa pesa ukapewa, alafu ukipewa mwisho wa siku unaviuza vilivyomo ndani. Haleluya. Hakuna faida yeyote, hakuna faida yeyote. Kumbe inatakiwa sisi tumjue Mungu aliyejua awezaye kufanya mambo na jinsi anavyotenda kazi ndani yetu. Ukimjua Mungu jinsi anavyofanya na anavyotenda kazi ndani yetu, mimi sihangaiki na mtu, mimi sihangaiki na maisha. Haleluya. Unasikia watu wanasema huyu hana maisha. Hana maisha. Maana hana maisha maana yake nini? Hana kitu, si ndio? Maisha kumbe ni kitu. Amen. Maisha ni kitu. Mtu asiyekuwa na maisha wewe unaonekana kama kituko. Lakini mtu mwenye maisha maana yake ni yule aliye na Kristo. Amani ni ya kwake. Furaha ni ya Mahali pasipokuwa na furaha ndio maana nalazimika kuipeleka nini? Kwa maana ndani yangu kuna mashine inayofanya kazi kwa ajili ya kuzalisha. Haleluya. Sasa utajikuta mambo yote yanakwenda sawa? Yanakwenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu kuna mtu mmoja Daudi. Daudi kuna wakati alivyokuwa anataka alikimbia akatoka mahali akaenda mahali pengine. Lakini huyu Daudi kwa sababu alikuwa na password ya maisha, alikuwa na msaada kwa watu, alienda mwenyewe, sina wakeze akaenda. Lakini alipofika kule kuna watu waliomfuata, wenye shida mbalimbali walimfuata, wenye madeni mbalimbali walimfuata. Kwa nini walimfuata? Walijua kwa huyu Bwana kuna kimbilio. Kwa huyu Bwana kuna nini? Kuna kimbilio. Yaani mtu mwenye password ya maisha, popote pale anapoweza akasimama, lolote lile analoliwaza, ana uwezo mkubwa wa kulifanikisha jambo kama lile. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ana uwezo mkubwa wa kulifanikisha jambo kama lile. Daudi akaondoka, aliondoka mwenyewe, lakini walimfuata. Sikiliza. Hapa tukisema tunahamia Ngogwa sasa hivi. Si kuna Ngogwa? Ngogwa mnaijua Ngogwa? Na kuna watu wa Ngogwa, si ndio? Lakini hapa watu wanaweza akafuata wapi? Unaweza akafuata Ngogwa. Kwa nini unafuata Ngogwa? Ni mtu ana password ya maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mwenye password ya maisha watakufuata, watakufuata tu. Na ndio maana unalisishwa sasa, ndio maana unapewa sasa upokee. Ukishapokea mambo yote yanaanza kwenda sawa sawa. Na wewe ugeuke kuwa faida ya nani? Ya Kristo. Watu wengi hawataki kugeuka kuwa faida ya Kristo. Sisi lazima tunapopewa tugeuke kuwa faida ya nani? Ya Kristo. Maana yake wewe hapa sikiliza. Huwaga nawaambia hivi. Mimi akinielewa mtu mmoja, akayafanyia kazi huyo mtu mmoja, tayari mimi mshahara wangu upo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tayari Kristo nimeshamletea faida. Nimeshamtengenezea nini? Faida. Maana yake ameongeza kufanyaje? Kusifiwa. Nimeongeza idadi ya watu kusifiwa. Kwa hiyo tunapogeuka sisi kuwa faida ya Kristo, kwa sababu tuna password, tunajielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunafanyaje? Tunajielewa. Kama tunajielewa ndio maana tunamtafutia faida nani? Kristo. Unajua mtu ukiwa unamletea faida atakupenda kwa sababu unamletea faida. Lakini kama unamletea hasara, sijui kama atakupenda. Amina. Hata wewe mwenyewe ukijiuliza, ukiwa ni mtu unaleta hasara tu, unaweza ukafukuzwa kazi kwa sababu unaleta hasara kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na katika maisha haya kuna watu wengi ambao waliochoka. Wamefanyaje? Wamechoka. Password wameshapoteza. Ndio maana unaona akina Sauli password walikuwa wamepoteza. Password za maisha walikuwa wameshapoteza. Lakini kuna mtu mmoja alikuwa anasema, mimi ninayo password. Namjua yule anayenitimizia mambo yangu. Akamwambia, wewe mdogo mdogo wewe utakufa. Yule ni mtu wa vita. Hapana, namjua, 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 namjua anayenitimizia mambo. Namjua, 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 namjua. Sasa kama namjua, mwisho wa siku Mungu akajitwalia utukufu juu ya Daudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukijitoa kwa moyo wako wote kumtumikia Mungu. Amen. Ukaamua kujitoa kwa moyo wako kumtumikia Mungu, huwezi ukamtafuta Mungu wa mchanga, huwezi ukamtafuta Mungu wa viberiti, huwezi ukamtafuta Mungu wa mayai, huwezi ukamtafuta Mungu wa vibuyu, huwezi ukamtafuta Mungu wa namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu humo kwenye vibuyu Mungu hayumo. Haleluya. Kwenye mchanga Mungu hayumo. Kwenye mayai Mungu hayumo. Mungu yeye yu katikati ya neno lake. Wewe ukiamini na kulishika hilo, anasema mimi nitafanya kazi pamoja na wewe. Utaona magonjwa yanapona, utaona magonjwa yanaondoka, magonjwa yanaondoka, magonjwa yanaondoka. Mimi nilikuwaga siwezi hata kuinuka vizuri. Nilikuwaga siwezi. Kwa sababu nikikaa hapo mpaka nije nianze kuinuka, nishike hiki kiuno, nikainuke, so leo ndugu yangu. Haleluya. Lakini unaona vitu vinaondoka, vinaondoka, hata sikujua niliponaje hiyo siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana akikurejeshea password yako, ukaijua password yako ukaitunza. Ukiitunza ile password usipoteze. Hakika Mungu ni mwaminifu juu ya maisha yako. Atakufundisha kila kitu. Ndio maana unaona kwamba utapata nguvu hata ya kufanya jambo. Kwa Kuna mwingine mpaka anaweza kauliza biashara tu, ile kufanya biashara tu anaweza kauliza mara kumi kumi. Na walio wengi huwa wanafanya biashara kama kwa kwenda na mkumbo, kwa sababu hana uhakika na kitu anachokifanya. Ukiwa na uhakika juu ya kile kitu unachokifanya, mambo yote yatakwenda sawa, kwa sababu una uhakika juu ya kile unachokifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Una uhakika hapa nikianzisha watu watakuja. Hebu jiulize, kuna watu wengi huwa anaweza akatoka hapa kwenda kutafuta wateja kule. Waulize watu wa mabasi. Watu wa mabasi unajikuta umesubiriwa hata kama na huko nakagongwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe unaenda kulia kule nani wapi kule wanaita Ngogwa. Haleluya. Ni kwa sababu ni watu wanaojiamini na kujielewa, wanajua jinsi ya kufanya biashara. Haleluya. Wanajua jinsi ya kuongea na watu, wanajua jinsi ya kuwatengeneza watu. Kama huwezi ukajua jinsi ya kuwatengeneza watu, au kama huwezi ukajua jinsi ya kumtengeneza mke au mume, kila kitu unaweza ukakiona kichungu na kibaya kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unaweza ukatamani kwamba hili ni mwanamke nililoa la nini, hili ni mwanaume la nini, hivyo. Ni kwa sababu kwamba we password hauna. Leo Bwana akurudishie password yako ili mambo yako yapate kukaa vizuri, kwa maana password yako imefanyaje? Imerudishwa. Kila kitu mwingine mpaka amuulize mama. Yaani kila kitu, kila jambo amuulize mama, eti mama, mama mpaka aongee, akiongea na yeye ndo anaenda kusimama. Haleluya. Unajikuta ndoa yako unasema nina ndoa, kumbe umevaa nani tu mle lipete mkononi, kumbe hamna chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe ndoa iko kwa mama mkwe au ndoa iko kwa mama yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko tayari tupone. Yesu atuponye. Tukimjua huyu aliyetuumba, hakika mambo yote yatakaa vizuri. Yeye hasaidiwi na kitu chochote. Anajisaidia mwenyewe. Haleluya. Anajisaidia mwenyewe, mwenyewe, mwenyewe. Akili zake yeye anaweka akili za moyoni. Akili za wapi? Moyoni. Halafu anatupa vitu vya kubuni kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatupa akili za kubuni kufanyaje? Kufanya. Sasa tunapobuni kufanya hivyo vitu, basi mwisho wa siku, kwa sababu tuna ujasiri katika Mungu na tunajiamini katika Mungu, Mungu anavifanikisha. Ndio maana anasema Bwana hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Haleluya. Ili kuharisisha nini? Mema. Mungu analisisha mema, sio mabaya. Amina. Analisisha mema, sio mabaya. Sasa kama sio mabaya, password yako ikisharudi ukaijua, mahali popote unaweza ukaenda ukala kitu chochote. Baba, ninakushukuru Yesu Kristo, wewe uliye juu ya yote siku zote. Daudi alikukiri na mimi ninakukiri kwamba yupo Mungu ambaye anayenitimizia mambo yangu yote. Huyo ndiye nitakayemuita na kumtegemea. Baba, ninaomba nguvu ya udhihirisho kwa ajili ya watoto wako hawa. Wapo Yesu waliopoteza password zao. Password zao zinaishi makaburini. Password zao zinaishi njia panda. Password zao zinaishi kwa mama zao, kwa mashangazi zao. Bwana, ninakuomba Mungu, ndoa zao zikakosa amani, ndoa zao zikakosa furaha, kazi zao zikakosa ubora kwa sababu ya password imepotea na kumilikiwa na watu wengine. Bwana wangu, ninakuomba kwa sababu wewe mwema siku zote na wakati wote. Wewe unayewarudishia watu wako ufahamu, wakalielewa neno lako lile unaowafundisha, maarifa yako yakaingia ndani yao. Ninaomba Baba ukaangushe chochote ambacho kilikuwa kimesimama katikati yao, kuhakikisha password zao hazifanyi kazi, hawazikumbuki password zao. Jioni ya leo, mfalme wa utukufu, wapo wengi walio na magonjwa, wengine wameambiwa hayaponi. Wapo ambao wengine wapo kwenye mateso, wanamtafuta Mungu katika sehemu mbalimbali. Wengine wameenda kuabudu mpaka mawe, wengine wamepewa mpaka mayai. Bwana Yesu, vimekuwa vituko sana. Lakini ninakuomba siku ya leo, wewe uliye mkuu, unayewapa watu wako mema, na ahadi yako ni mema, sio mabaya. Ndio maana ulikuja kuokoa Yesu, wala hujaja kuangamiza. Wapo waliohukumiwa kwa hukumu nyingi mpaka wakakata tamaa, wanataka kufa. Roho ya uchungu ikajaa ndani yao, huzuni, mashaka, vyote vikawa viko ndani yao. Lakini wewe ndiwe Mungu tunayekuita ili kusudi uweze kutimiza neno lako kwa ajili ya watu wako. Ninaomba Baba, Password zao zianze kusakwa. Roho wako Mtakatifu aanze kuzisaka. Password zao zianze kutafutwa. Ziwe ziko makaburini zianze kutafutwa. Ziwe ziko njia panda zianze kutafutwa. Ziwe zimechimbiwa kwenye mapango na mawe zianze kutafutwa. Password za afya zianze kutafutwa. Imewekewa mbali waanze kutafutwa. Iwe makaburini waanze kutoka huko makaburini. Kwenye mashimo huko waanze kutoka kwenye hayo mashimo. Kwenye mapango waanze kutoka kwenye hayo mapango. Waanze kutoka kwenye hayo mapango. Wewe ndiwe Mungu unayedhihirisha. Na kuomba Baba udhibitishe sasa kwa ajili ya watu wako hawa. Uanze kuwahudumia kwa maana unawajua wamejaa uchungu, maumivu mengi. Yesu, wengine wanatamani kujinyonga, wengine wanatamani kufa, wengine ndoa zao wanataka waziache, lakini wanajuta ya kwamba walikosea, lakini lile lilikuwa ni agano lako kwamba wewe hivyo. Naomba siku ya leo Bwana Yesu warudishie, maana najua hayupo yoyote atakayezuia. Hayupo yoyote atakayezuia. Mchawi hawezi kuzuia, mapepo na majini hayawezi kuzuia, nguvu za giza haziwezi kuzuia. Kuanzia sasa natangaza zianze kupigwa kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie Baba, naomba password, naitafuta password yangu mahali popote pale ilipo, waanze kuiachia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Password ya maisha yangu waanze kuiachia kwa jina la Yesu. Password ya maisha yangu waanze kuiachia kwa jina la Yesu. Password ya afya yangu waanze kuiachia kwa jina la Yesu. Password ya ndoa yangu waanze kuiachia kwa jina la Yesu. Password ya huduma yangu waiachie kwa jina la Yesu. Waanze kuiachia. Hakuna atakayesimama akazuia. Password yangu asiachie. Wewe Bwana ni moto. Wewe ndio nitimiziaye mambo yangu. Mwambie wewe ndio unayenitimizia mambo yangu. Wewe ndio unayenitimizia mambo yangu. Password yangu waiachie. Password ya uchumi wangu waiachie. Password ya baraka zangu waiachie. Password ya ndoa yangu waiachie. Password ya watoto wangu waiachie. Password ya afya yangu waiachie. Waliotamka kwenye kisukari waiachie. Password ya huduma yangu waiachie. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Bwana anakusaidia. Bwana anakusaidia. Bwana anakusaidia. Bwana anakusaidia. Bwana anakusaidia. Bwana anakusaidia. Wewe uliye na kisukari, Bwana anakusaidia. Anakusaidia. Password yako inarudi, password yako inarudi. Password yako inarudi, password yako inarudi. Ite ite hiyo password, itoke makaburini, itoke makaburini, itoke njia panda, itoke, itoke kwa mashangazi, itoke hiyo password yako. Inasakwa kwa moto. Bwana anatembea, inasakwa kwa moto. Waanze kuiachia hiyo password yako. Waanze kuiachia hiyo password yako. Waachie password ya huduma yako. Waachie hiyo password ya huduma yako. Waiachie. Waiachie kwa jina la Yesu Kristo. Waiachie. Natangaza, natangaza, natangaza katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho. Natangaza katika ulimwengu wa roho. Chochote kilichoshikiliwa, yoyote aliyeshikilia password yako, yeyote aliyeshikilia password yako, yeyote aliyeshikilia password yako, yeyote aliyekuibia password yako, yeyote aliyekuibia password yako, anakamatwa, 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 anakamatwa. Waanze kukamatwa walioiba password yako, waanze kukamatwa walioiba password yako, password ya ndoa yako, waanze kukamatwa, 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 waanze kukamatwa waliokuibia. Ita, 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 ita. Omba, omba, omba. Hiyo password yako irudi. Tamani password yako irudi. Wewe hujaumbwa maskini, wewe hujaumbwa mgonjwa. Bwana anataka kurudisha password yako. Anasema yeye alikuja kuokoa wala sio kuangamiza. Wale wanaotaka kukuangamiza hawezi kukuangamiza. Bwana ndiye anayekupelekea msaada. Nitamuita yeye anitimizie mambo yangu. Mwite, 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 mwite. Password yako aiachie. Password yako aiachie. Password yako aiachie. Password yako aiachie. Waiachie, waiachie. Waiachie, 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 waiachie. Waiachie, waiachie hiyo password yako. Waiachie hiyo password yako. Walioshikilia password yako leo waiachie. Leo waiachie. Leo waiachie. Majini na mapepo leo waachie. Mashangazi waiachie. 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 Waliofunga fahamu waachie. Password yangu waiachie. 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 Waiachie kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Password yako inarudishwa. Password yako inarudishwa. Ikiwa kwa shangazi yako inarudishwa. Ikiwa kwa wachawi inarudishwa. Ikiwa kwenye nyumba za waganga inarudishwa. Leo inarudishwa. Leo inarudishwa. Inarudishwa. Leo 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 inarudishwa. Inarudishwa, inarudishwa, inarudishwa. Password yako irudishwe. Password yako irudishwe, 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 irudishwe. Waliokamata password yako wakashikilia password yako, ukashindwa kujielewa, ukashindwa kujitambua, leo warudishe ufahamu wako. Ule ufahamu wako walioukamata wakaushikilia, leo waurudishe, leo waurudishe, leo waurudishe, leo waurudishe, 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 waurudishe. Hakuna atakayezuia kurudisha. Hakuna atakayezuia kurudisha. Hakuna atakayezuia kurudisha password ya ufahamu wako. Leo wairudishe. Leo wairudishe, warudishe, warudishe, warudishe. Mwambie arudishe, mwambie warudishe, warudishe, warudishe. Wachawi warudishe, warudishe, warudishe. Warudishe, warudishe. Mwizi akikamatwa siku zote huwa anarudisha. Tena mara saba anarudisha. Mwambie arudishe mara saba. Mwambie arudishe mara saba. Arudishe mara saba. Fahamu zako azirudishe mara saba. Arudishe, arudishe. Arudishe chochote alichokishikilia akirudishe. Alichokuibia akirudishe. Akirudishe. Akirudishe, akirudishe, akirudishe. Akirudishe. Bwana anarudisha, Bwana anarudisha, Bwana anarudisha. Bwana anarudisha, Bwana anarudisha, anarudisha. Bwana anakutoa hapo ulipo. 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 Anakuinua, anakuinua, anakutoa hapo ulipo. Anakutoa hapo ulipo. Kwenye kaburi hilo anakutoa. Kwenye mateso haya anakutoa. Kwenye magonjwa haya anakutoa. Anakutoa, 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 anakutoa. Anakutoa, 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 anakutoa. Hapo ulipo Bwana anakutoa. Hapo ulipo Bwana anakutoa, anakuinua. Hapo ulipo, hapo ulipo, hapo ulipo, hapo ulipo, hapo ulipo. Hapo ulipo, hapo ulipo, hapo ulipo. Bwana anakutoa, Bwana anakutoa, Bwana anakutoa. Anakutoa, anakutoa. Wewe uliyezama, wewe uliyezama, wewe uliyezama, uliyezama, uliyekata tamaa, Bwana anakutoa, Bwana anakutoa, Bwana anakutoa, Bwana anakutoa, Bwana anakutoa, anakutoa. Anakutoa wewe uliyezama. Bwana anakutoa, Bwana anakutoa, Bwana anakutoa, Bwana anakutoa, Bwana anakutoa. Wewe uliyezama, uliyezama, Bwana anakutoa. Leo anakurudisha, leo unarudishwa, leo unarudishwa, leo unarudishwa, leo unarudishwa, leo unarudishwa, leo unarudishwa. Uliyefungwa kwenye mateka leo unarudishwa. Uliyefungwa kwenye magereza leo unarudishwa. Uliyefungwa kwenye vibuyu leo unarudishwa. Waliofunga uchumi wako leo unarudishwa. Waliofunga ndoa yako leo unarudishwa. Wanaotumia ndoa yako leo unarudishwa. Leo unarudishiwa furaha yako. Leo unarudishiwa kicheko chako. Leo unarudishiwa, leo unarudishiwa. Leo unarudishiwa, leo unarudishiwa. Majizi yote yanakamatwa. Leo majizi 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 yanakamatwa. Kamata majizi yote. Kamata majizi yote. Kamata majizi yote. Majizi ya ndoa kamata. Majizi ya biashara kamata. Yaliyoiba password kamata. Yanakamatwa. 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 Yanakamatwa, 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 yanakamatwa. Leo majizi yote yanakamatwa. Majizi yote leo yanakamatwa. Hakuna majizi yatakayobakia leo. Na mwizi akikamatwa lazima arudishe mara saba. Chochote alichokiiba leo anarudisha mara saba. Amekuchelewesha leo anarudisha mara saba. Hiyo afya yako ameiba leo anarudisha mara saba. Leo wakamatwe, wakamatwe. Huko kwenye mashimo leo wanakamatwa. Leo wanapigwa, wanapigwa kwenye mashimo yao, kwenye mapango yao. Leo wanapigwa, leo wanapigwa, wanapigwa. Leo wanapigwa, leo wanapigwa, wanapigwa. Leo wakuachie, wakuachie, wakuachie. Wakuachie, wakuachie, wakuachie. Wametia uchungu ndani yako. Leo wakuachie, leo wakuachie, leo wakuachie, leo wakuachie. Wametia Kisukari ndani yako leo, hicho kisukari kukuachia, hiyo kisukari ikuachie, kansa ikuachie, kansa ikuachie, uganga ukuachie, chochote walichotia leo wakuachie, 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 wakuachie leo, waachie chochote walichokishikilia, huduma walioishikilia leo waiachie, waiachie, waiachie hiyo huduma ulioishikilia, waiachie hiyo huduma walioishikilia, walioishikilia waiachie. Hawana uwezo wa kukumiliki popote popote popote. Leo tumewatangazia msako. Bwana ndio amesema, ikiwa Bwana hajaliagiza hilo neno la kuwa mgonjwa wewe, nani atasimama? Bwana ameagiza uwe mzima. Bwana ameagiza uinuliwe. Bwana ameagiza uinuliwe. Bwana ameagiza umtumikie. Bwana ameagiza uponywe. Wapigwe leo kwa jina la Yesu. Wapigwe, wakuachie. Huduma yako waiachie, kazi yako waiachie, watoto wako waachie, watoto wako wakuachie. Enyi majoka na waamuru, enyi majoka na waamuru, leo mtoke, mtoke, mtoke. Leo mtoke majoka, majoka yaliyokalia ndoa, majoka yaliyokalia ufahamu, majoka yaliyokalia kazi, majoka yaliyokalia biashara, leo yapigwe kwa jina la Yesu Kristo. Yamenyima amani, leo yapigwe kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna atakayesalia, hakuna atakayesalia. Bwana anakutafuta, Bwana anakutafuta. Password yako anaisaka, password yako anaitafuta, password yako anaitafuta. Umepoteza password yako, umepoteza password yako, hata pesa hiyo umepoteza, umepoteza kwa sababu password hamna. Wakamatwe, wakamatwe, hicho kisukari kikamatwe, kisukari kikamatwe, mateso yote yakamatwe, na magereza yao yavunjwe, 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 yavunjwe magereza yao. Vunja magereza yao, hayo magereza yao yavunjwe, yavunjwe, yavunjwe. Bomoa magereza yao, bomoa, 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 bomoa magereza yao, yabomoa hayo magereza yao, hayo magereza waliokuwa wamekuweka, hayo magereza waliokuwa wameweka na bomoa hayo magereza, bomoa magereza, bomoa magereza, bomoa magereza, wakose, wakose, wakose. Wewe sio kibao cha kufundishia mabaya, wewe sio kibao cha kufundishia mabaya. Bomoa hayo magereza yao, hayo madarasa yao, bomoa, bomoa hayo madarasa yao. Wewe sio mtu wa kufundishia mabaya. Wewe sio mtu wa kufundishia mabaya. Wewe sio mtu wa kufundishia magonjwa. Password yako ikurudie. Wewe sio mtu wa kufundishia magonjwa. Wewe sio mtu wa kufundishia utasa. Wewe sio mtu wa kufundishia. Wewe sio mtu wa kufundishia hayo. Wakuachie, wakuachie. Wakuachie. Wewe sio kibao. Wewe sio kibao. Wewe sio kibao. Wewe sio kibao. Leo sio kibao. Wewe uliye kibao, uliye kibao. Wewe uliyefanywa kuwa kibao cha kufundisha watu wengine. Wewe uliyefanywa kuwa kibao cha kufundisha watu wengine. Leo uliyefanywa kibao cha kufundisha watu wengine. Hicho kibao cha kufundisha watu wengine, magonjwa ni yako, kukataliwa ni kwako, utasa ni wako, mabaya yote ni kwako. Ewe kibao, hicho kibao tunakipasua. Hicho kibao cha kufundisha watu wengine mabaya, hicho kibao tunakivunja, hicho kibao tunakichoma, hicho kibao tunakichoma, tunakichoma. Choma kibao hicho cha kufundisha watu wengine. Watu wengine wanakuona wewe tasa, watu wengine wanakuona wewe una magonjwa. Choma hicho kibao, choma hicho kibao. Uwe kibao cha kufundishia mazuri. Watu wayaone matendo mazuri kwako, watu waone uzima kwako, watu waone amani kwako, watu waone upendo kwako. Hicho kibao kichome moto kwa jina la Yesu. Choma moto hicho kibao, hakina uwezo tena. Wanaozuia hii huduma, wanaopingana na hii huduma, wanapingana na hii huduma na wewe, wanapingana kumtumikia Mungu, kujitoa kumtumikia Mungu kwa moyo, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana ametangaza, Bwana ametangaza, atatukuzwa milele, atainuliwa milele, atasifiwa milele kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hivyo vibao vianze kupasuliwa, hivyo vibao vianze kupasuliwa. Pasua vibao vyao vyote, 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 vibao vyao vyote. Pasua, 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 pasua. Wewe sio kibao. Wewe sio kibao. Wewe ni kibao cha kufundishia mazuri. Wewe ni kibao cha kufundishia mazuri. Umegeuka kuwa kibao. Hicho kibao Bwana hakihitaji. Hicho kibao cha kufundishia mabaya, kufundishia mabaya watu wengine. Wewe sio kibao. Hicho kibao, pasua hicho kibao. Pasua hicho kibao. Pasua hicho kibao. Pasua. Pasua, pasua. Pasua, pasua, pasua. Hicho kibao hakina uwezo tena. Wewe ni kibao cha kufundishia mazuri. Wewe uliyegeuka kibao. Wewe uliyegeuka kibao. Huko uliko unakamatwa. Wewe uliyegeuka kibao. Mabaya ni yako. Sifa mbaya ni zako. Leo unakamatwa, leo unakamatwa. Leo hicho kibao, hicho kibao, hicho kibao, hicho kibao, hicho kibao, hicho kibao. Kivunjwe vunjwe, kivunjwe vunjwe, kivunjwe vunjwe, kivunjwe vunjwe, kivunjwe vunjwe hicho kibao. Vunja vunja hicho kibao. Vunja vunja hicho kibao. Vunja hicho kibao. Vunja vunja. Vunja vunja hicho kibao. Watoto wako wamegeuka kuwa kibao cha kufundisha watu wengine. Vunja vunja hicho kibao. Vunja vunja hicho kibao. Hilo tumbo lako Bwana analikamata kukomboa uzao wako. Vunja vunja hivyo vibao. Vunja vunja hivyo vibao. Vunja vunja hivyo vibao. Vunja hivyo vibao. Vunja vunja hivyo vibao. Vunja vunja hivyo vibao. Vunja vyote hivyo vibao vivunjike. Hivyo vibao vyote. Wewe sio kibao cha kufundisha mabaya. Huduma yako isiwe kibao cha kufundisha watu wengine. Ulianza ukafeli. Iko nguvu ya moto mahali hapa, nasema hivyo vibao vyote vya kufundishia mabaya, vinavyofundisha mabaya, wewe umekuwa kibao. Leo ondolewe katikati ya leo ondolewe kwenye madarasa hayo yote, leo uondolewe. Toka kwenye madarasa ya kufundishia mabaya, toka kwenye madarasa ya kufundishia mabaya, toka kwenye madarasa, toka kwenye madarasa, toka kwenye madarasa yao. Wewe sio wa kufundishia watu wengine. Kufeli ni wewe, utasa ni wewe, magonjwa ni wewe. Wewe si mtu wa kisukari. Bwana alikuja kukuokoa. Bwana alikuja kutangaza jema. Ni neno la nani litakalosimama ikiwa Bwana hajaliagiza? Bwana hajaagiza wewe uwe mgonjwa. Bwana hajaagiza wewe uwe tasa. Bwana hajaagiza wewe uwe mwenye mateso. Bwana ameagiza uwe mzima. Bwana ameagiza uinuliwe. Bwana ameagiza uinuliwe. Hivyo vibao vyote vyote. Hakuna atakayesimamia maisha yako. Hakuna roho ya mateso itakayosimamia maisha yako. Lazima